Yeah, good news, good news, good news for the wife of HAKIMI, a player, footballer wa Morocco. Good news to his wife called Habib. Good news to wife of HAKIMI. Good news ambayo niko nayo kwa huyu bibi, kama ni mtu aliolewa na HAKIMI, na kwa njia, najua aliolewa kwa njia ya sheria ya Kiislamu. Najua yeye jina yake ni jina ya Kiislamu, hata kama yeye ni Muislamu ambayo hajifuniki. Kuna wale Waislamu tunaitanga .com, Muislamu.com, kama hao wako wengi sana, wako hapa Kenya, iko kila mahali, iko Islamu, kuna Waislamu.com ni hao. Wavai Kiislamu, jina ni Kiislamu, wajifuniki wala popote, wanakaa hivyo tu. So huyu kama ameolewa kwa njia ya Kiislamu hivyo, hako na chance, hako na golden chance ya kupeleka hii kesi yake. Yuko mahali anaweza peleka kesi yake, si kwa koti, si kwa koti ya nchi. Koti ya nchi haiwezi msaidia. Pale anaweza peleka hii, apeleke kwa koti Kiislamu. Kama aliolewa Spain au aliolewa Morocco, kuna kitu tunaita kama Kenya hapa, example Kenya or example Eastern Africa, tuko something called Kadhi Court. Kadhi Court inadili na mambo ya nini? Kuirate, yani kugawa mali, kumrithi. Kadhi Court inadili na mambo ya kuoa. Sana sana Kadhi Court hapa Kenya nafaa idili na nini? Mambo ya kuoa. Mambo ya kuoa, mambo ya ndoa ndio Kadhi Court inadili nayo. Bibi bwana akitaka kuoa au akitaka kuachana, wanagawa hizo mali kulingana na watoto, inapelekwa kesi yake inapelekwa kwa Kadhi Court. Unasikianga bwana amekataa kuangalia watoto, kufanya hivi na hivi, inapelekwa wapi? Kadhi Court. Kadhi Court ndio inadili na mambo ya nini? Ndoa hapa Kenya. So kama aliolewa Spain au aliolewa Morocco, Morocco wako na hiyo, kwa sababu Morocco wengi wao ni Waislamu, wako na sheria ya Kiislamu. Watu wakioa, kama aliolewa na imamu au aliolewa na kiongozi wa hiyo nchi ambao wanasimamia Kiislamu, kwa sababu kila nchi ya Kiislamu tuko na kitu tunaita amir. Amir na depend na ngoza nchi gani. Kwa hiyo kuna wale huko wanaitwa khalifa, kuna wale wanaitwa, wako na jina nyingi kulingana na huko. So wale ambao wanasimamia ndoa inaweza kuwa ni imam, inaweza kuwa ni sheikh, inaweza kuwa ni mkubwa ya dini area hiyo, inaitwa ulema. Maskola. Si unanipata? Maskola wa Kiislamu. So maskola wa Kiislamu ndio inaweza fanya kila kitu kwa hii kesi. Kitu akifanya angepeleka kwa koti ya nchi, angepeleka kwa koti ya dini ya Kiislamu. Koti ya dini ya Kiislamu itaangalia hii kitu. Una divorce? Ndio, unakubaliwa kudivorce. Sheria iko hivi. Kama una divorce, unaangalia watoto. Unawatumia watoto pesa ya kukula, nyumba, mavazi, shule, kila kitu unasimamia watoto. Kama vile alikuwa anaishi na wewe. Ni watoto ndio wanashughulikia. Mpaka watoto pale watakuwa watu wakubwa, watakuwa watu wamekomaa. Hapo ndio sasa utawacha kutuma pesa ya kushughulikia watoto. So huyu mwanamke alikuwa amedivorce, alikuwa amepiga target yake, lakini alienda the wrong court. Angeenda the right court, court ya Islam. Angeenda the court au angeenda mstaki kwa sheikh au angemstaki kwa scholar ambao wa hiyo nchi ambao pale aliolewa au alifanya ndoa. Hapo ndio angemstaki. Angefanya hivyo, angepata haki yake. Na haki ingekuja aje kwa upande wa watoto, sio upande wake. Yeye hakuna kitu anarithi kisheria Kiislamu. Hakuna hata kidogo kitu anarithi kisheria Kiislamu. Hakuna hata kidogo. Lakini kwa sababu ako na watoto wawili, hapo ako na golden chance. Hapo ako na bahati. Hapo ako na chance. Kwa sababu gani? Hawa watoto itabidi bado HAKIMI anawachunga, HAKIMI anawaangalia kisheria ya Kiislamu. Kisheria ya Islamu. HAKIMI anawafanyia kila kitu. Anawatumia nguo, anatumia pesa ya nguo, pesa ya kila kitu, pesa ya shule, pesa ya everything.
Hiyo ni juu ya hakimu. Kama angeenda koti ya Kiislamu, kama ameenda kwa sheki, kama angeenda kwa imam, kama angeenda kiongozi wa kidini ya Islamu kwa hiyo nchi, hangepata haki yake. Na bado ako na chance, atafanya marafiki wampe akili kama hayo.